Maisha yangu kama Yesu alivyoenda, alivyokuwa akiokoa, anawaambia tunendeni mkatoe shuhuda, ukatoe shuhuda. Kwa hiyo mimi sikuhubiri hapa hivi ukapate mali uongezwe nguvu za kiume. Hapana mpendwa, haya mafundisho hata kwenye Biblia yapo, lakini tunajua kwamba mwenye bidii nafasi yake unenepeshwa, ila mvivu hulia njaa, ila mwenye maarifa ni tajiri. Huyo ndio Mungu, ndio neno la Mungu. Sio kwamba ukaombewe ubarikiwe, sio kwamba ukaombewe upate mtoto. Hapana, mtu wa Mungu, ni utapeli, ni utapeli. Sio kwamba ukaombewe ili upate mali, ni wizi mtupu. Hakuna neno la Mungu linalosema kwamba ukaombewe ili mpate mali. Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo hata kufanya kazi huku ni ibada, hata kufanya kazi hii ni ibada, na Mungu anasema ya kwamba ataibariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo Mungu anajua kazi unayoifanya, Mungu anakuona, na ndio maana ya kwamba unaona kuna mteja ataweza kaja mahala hapa akazunguka akaenda kwa mtu wa mwisho. Kumbuka hapa hivi amepita watu wengi sana, amepita watu wengi sana. Huenda amepita kule Zakemu pale Bigiboni, anapajua, sio kwamba pajui, lakini alipotoka nyumbani Mungu alisema wewe utaenda kwa mtu fulani. Kwa hiyo vitu vya kusema kwamba nikakuombea ubarikiwe ni utapeli na ni wizi, na wachungaji hawa ndio wanaenda kusomea ili waje kutapeli watu. Yesu hamuna sehemu alikosomea. Yesu alipokuwa akinena watu walishangaa, wakasema huyu mtu amewezaje kujua elimu hii na kati huyu mtu hajasoma? Wasomi wanajua kwamba ni wasomi, wana vyeo, wana vyeti, wana vyeo kadha wa kadha. Walishangaa wakasema kwamba huyu mtu amewezaje kujua elimu hii, amewezaje kunena hivi? Huyu mtu elimu kaitoa wapi? Ili ndio je Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Methali ile sura ya kwanza na mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, hiyo wapumbavu hudharau hekima. Wapumbavu hudharau hekima, hiyo kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mungu ni akili, Mungu ni kutenda sawasawa. Huyo ndio Mungu, huyo ndio Mungu. Sio kwamba Mungu ukamwombe Mungu sijui mchungaji akuombee ubarikiwe. Hapana. Biblia inasema kusoma katika kitabu cha Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba inawapasa kuomba kila siku bila kukata tamaa. Inawapasa, sio kwamba imesema kwamba mchungaji akaombe mwenyewe, sio kwamba imesema kwamba ni kikundi fulani kikaombe. Hapana, inawapasa kuomba kila siku bila kukata tamaa. Kwa hiyo kuomba ni kila moja moja, inatakiwa ajue kuomba, sio kwamba leo hii unaenda kwa mchungaji wako kila siku anasema mimi ni cha Mungu, hata kuomba hujui. Sasa wewe una Mungu gani? Mungu ni kujua kuomba mwenyewe, na ndio maana leo hii watu wengi hata kuomba wajui, lakini kila siku anabeba Biblia na wanaingia ndani ya makanisa. Akipata shida yoyote, hata mtoto anaumwa usiku, wanasema kwamba tumpigie mchungaji aje tuombee. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Ni kwa sababu wewe unaenda kanisani huna maarifa, hujui unachokifuata. Biblia inasema, ukisoma katika kitabu cha Hosea ile sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wewe hapo ulipo huenda maarifa ya juu, na ndio maana unabeba pesa yako kwenda kwa mchungaji, anakuambia toa hii ni sadaka kujimaliza. Hapana, Mungu anakuambia kwamba mimi sipendezi na sadaka ya mwenye dhambi. Mungu apendezi na sadaka yako. Kitu cha kwanza Mungu alichosema katika kitabu cha Warumi, Biblia inasema kwamba toeni miili yenu kwa dhabihu, mwitoeni miili yenu kwa dhabihu. Hiyo ndio sadaka ya kwanza Mungu anaitaka. Toa maisha yako, toa mwili wako. Ukija kusoma katika kitabu cha Timotheo hata Wakorintho, Biblia inasema kwamba miili yenu ni hekalu la Bwana, mwitoe miili yenu kwa zinaa, kwa kahaba. Miili yenu ni hekalu la Bwana. Sio kwamba miili yenu mkaitumie vibaya, hapana, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu, alimpenda mwanadamu. Lakini leo hii baadhi ya kikundi kichache ambacho kimekuja kuharibu neno la Mungu ili kujipatia kiuchumi, na ndio maana leo hii atakayejiita ni mchungaji leo hii Ndani ya siku mbili tatu anaendesha vyeti. Ndani ya siku mbili tatu unasikia huyu ana hoteli. Ndani ya siku mbili tatu ana miradi kadha wa kadha. Sadaka anapiga watu, anapiga watu, ni wizi mtupu na ni utapeli, ni utapeli. Na wewe unajua kwamba pale kuna upako. Hamuna upako wa namna hii mpendwa. Mimi naomba nikwambie, hamuna upako wa namna hii. Wewe unaibiwa bila kujua, na ndio maana Hosea anawaambia kwamba watu wangu wanangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wewe unaenda unasikia pale mtu anakuambia nina mafuta, mafuta ya upako, shilingi unanunua mafuta shilingi 1000 moja, unanunua maji 1000 moja. Yesu anasema kwamba mumepewa bure, kipawa mmepewa bure, toeni bure, msiuze, mumepewa bure. Kwa sababu Petro alimwambia Simoni, akamwambia kwamba baada ya kuona Simoni naye alikuwa anatumia masuala ya uchawi uchawi, alikuwa anajaza misukule mingi ndani ya kanisa, lakini alipokuja kukutana Petro, Petro kuja kuona hiyo miujiza inayofanyika ambayo ni ya kweli, Simoni akamwambia Petro, akamwambia na mimi nataka kitu hiki ulicho nacho nikupe shilingi ngapi? Petro akamwambia, tangia lini ukaona kipawa cha Mungu kinauzwa? Tangia lini kipawa cha Mungu kinauzwa? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna watu ambao wanakusanya mikusukule kwa sababu hapo ulipo kama hujui na unaenda kanisani, wewe ni sawasawa na msukule, wewe ni sawasawa na msukule, kwa sababu msukule ukiwaambia